Cheupe, imekuwa ni faraja kiasi gani wewe ni kiongozi wa ZFF umeona fainali hii kuletwa huku?
Ya kwanza tushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuweza kufanya maboresho makubwa ya miundombinu ya uwanja wetu wa Amani. Kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunao uwanja wa Amani, lakini sasa hivi kama tunavyoita New Amaan Complex, umekuwa ni faraja kubwa sana, na si kwa mechi tunayozungumza tu ya CRDB. Nafikiri kila mmoja amewahi kuona kwenye Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano, lakini hata hivi karibuni kulikuwa kuna mashindano yale ya CAF African Schools Football Championship. Maana yake ni mara ya pili mashindano yale yanafanyika katika bara la Afrika, lakini ni mara ya kwanza yalifanyika Afrika Kusini, lakini mara ya pili yameletwa Zanzibar. Unaweza ukajiuliza nchi zote zilizopo katika bara la Afrika, kwa nini Zanzibar? Bila shaka ni kwa hichi ambacho kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekionyesha kwa vitendo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwepo na uwanja ambao sasa unaweza kubeba zile requirement zote za kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja, na kiukweli hichi ambacho kwamba tunakizungumza hapa ambacho kimetuleta kwa ajili ya kesho panapo majaliwa, kwetu sisi kama wadau wa michezo, kwa mimi kama katibu wa kamati ya mashindano, kama Mzanzibari halisi, kiukweli ni jambo ambalo tumefarajika sana. Kiukweli tumefarajika sana sana sana, na ndio maana hata nyinyi wenyewe mnaona katika pita pita zenu jinsi Wazanzibari leo walivyoamkia hapa uwanja wa Amani, kila mmoja akihitaji tiketi kwa ajili ya kuja kuiona burudani hiyo.
Hakika. Na nakuona kuwa fursa kiasi gani kwa wakazi wa hapa Zanzibar?
Ni fursa tosha, ni fursa kwa sehemu zote. Tukija katika masuala ya kiuchumi ni fursa, kwa sababu tunavyojua, naamini kuna mwendesha bodaboda tayari kila mmoja ameshajua aingize mafuta kiasi gani katika bodaboda yake, kwa sababu anaamini kesho ni fursa, au kuanzia leo hii ni fursa kumleta mtu kuchukua tiketi, lakini pia kesho kumleta uwanjani. Wenye madaladala, lakini pia mamalishe, yani kila mmoja ambaye ana mahoteli, kila mmoja na huduma zake.
Hoteli.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni fursa moja katika suala la kiuchumi, lakini katika suala la kisoka pia ni fursa kwa Wazanzibari ambao kwamba wanazishabikia hizi timu mbili. Nakumbuka nimeona clip asubuhi kwamba Azam wamefika mpaka kuzindua matawi. Zamani ilikuwa huwezi kuona matawi zaidi sana ni ya Yanga na Simba hapa Zanzibar, lakini sasa hivi kuanza kusogea hivi maana yake nayo imekuwa ni fursa. Kwa hiyo limezinduliwa tawi, lakini pia kuna watu ambao kwamba mara zote wanakuwa wanaona wachezaji wa timu hizi mbili katika television, sasa wanakuja kuona live. Pengine wengine waliona kipindi cha Kombe la Mapinduzi, lakini baadaye kukafanyika usajili wa dirisha dogo, hawakuwahi kuona isipokuwa kwenye television, wanakuja kuona hapa. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa nyingine, lakini pia tuna vijana wetu ambao kwamba wanacheza katika timu za Zanzibar, nao watapata kuzidi kujifunza wakiona ile burudani hapa nyumbani, wenzao jinsi gani mtu pengine, let's say mimi ni mlinda mlango. Kwa hiyo nitakapomuona mlinda mlango wa Azam, nitakapomuona mlinda mlango wa Yanga, vile ambavyo kwamba anakaa katika position, maana yake nitapata kitu cha kuongeza katika nafasi. Kwa hiyo kiukweli ni fursa katika nyanja zote. Hata majeshi yetu ya ulinzi na usalama kesho atakuwa busy sana.
Hakika za Cheupe, tuzungumzie sasa mchezo wenyewe kwa namna ambavyo unautizama, maoni yako, unahisi utakuwaje?
Ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye heshima, ni mchezo wenye hadhi ya fainali, ni mchezo wa timu ambazo kwamba ni kubwa kwa hapa katika Tanzania, lakini na ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa kweli mchezo utakuwa ni mgumu. Utakuwa ni mgumu kwanza ukibeba jina lenyewe la fainali, lakini pia ile heshima ya kuletwa hapa. Kuna wachezaji wa timu zote mbili uzuri. Azam wanao wachezaji wazao wa Zanzibar, Yanga wanao wachezaji wazao wa Zanzibar. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuonyesha umwamba, na kila mmoja sasa ana washabiki wake.
Na kila mmoja anataka kuonyesha umwamba.
Kwa hiyo kila mmoja anataka aonyeshe kwamba nimekwenda kulibeba kombe ndani ya ardhi yangu mbele ya mashabiki wangu, nimewapa heshima Wazanzibari ambao kwamba wamenilea ama tuko pamoja nao. Kwa hiyo kiukweli ni mchezo ambao kwamba utakuwa ni mzuri na wa burudani, na atakayechanga karata zake vizuri ndio ataondoka na mwali.
Sawa, kama vile ambavyo umezungumza na kunukuu hapo, Azam wana wachezaji ambao ni wazawa wamezaliwa hapa Zanzibar, lakini halikadhalika kwa Yanga Sports Club tukimzungumzia Fei kutoka Azam, lakini wapo wakina Ibra Bacca, wakina Mudathiri Yahaya, wakina Shehani, wakina Sebo, umeelewa, wote wametokea hapa. Tuzungumzie kuhusiana na ule ushindani wa hawa wachezaji kutokea hapa Zanzibar, kila mmoja anataka kuonyesha umwamba hapa, hususan tukimzungumzia Feitoto, lakini Baka naye amekuwa akiimbwa sana hapa, wakina Mudathiri.
Ya kiukweli kuna burudani za wachezaji hawa, na ndio maana nikakwambia kwamba tukichukulia mfano Mudathir amepita Azam na alikuwa anacheza nafasi ya kiungo, yuko Yanga anacheza nafasi ya kiungo. Faisal ametoka Yanga alikuwa anacheza kiungo, amekwenda Azam anacheza kiungo. Kwa sasa kwanza hapo kuna bato hiyo ya wachezaji wawili, kila mmoja anataka kuonyesha yeye kwamba ni mwamba.
Katika ile nafasi ambayo kwamba ama ile position ambayo kwamba wanaichezea. Lakini hata sisi Wazanzibari tunaamini hawa ukiwachukua wote kwa pamoja unawapeleka katika timu yetu ya taifa, kwa maana Zanzibar Heroes. Hawa ni wachezaji wote ambao kwamba wanacheza nafasi moja ya viungo washambuliaji. Kwa hiyo tumemiss kuwaona tukiwa na timu yetu ya taifa kwa sababu mashindano hayajafanyika. Lakini sasa tunakuja kuwaona katika mchezo huu wa fainali. Kwa hiyo sisi Zanzibar naamini mashabiki wengi mbali ya kuichukulia Yanga na Azam katika wachezaji hawa, lakini pia wamegeuza sehemu nyingine wachezaji hawa, kama mechi ya kesho ni kama vile inacheza Zanzibar Heroes. Kwa sababu hawa watu tunao katika Zanzibar Heroes na kesho katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ushindani wa Feitoto na Stephane Aziz Ki hawa yani I say wameshindana ligi kuu kule, mwisho wa siku Stephane Aziz Ki kachukua kiatu, lakini Feisal Salum nafasi ya pili goli 19 kwa Stephane Aziz Ki goli 21, tofauti goli 2 hapo.
Ya, ni kweli kabisa, ni tofauti wa goli mbili na kweli alideserve kila mmoja alivyopambana, na kiukweli naweza nikakwambia kwamba kesho ilo bato pia litakuwa jengine lipo, kwa sababu Feisal anataka kuonyesha kwamba kule alikuwa anapambania ile nafasi ya mfungaji bora ama kile kiatu kushafahamu, lakini sasa mipango Mungu ndo alimpangia Aziz Ki, lakini bado naamini anataka kumuonyesha kwamba na yeye ni scorers ama ni top scorers katika Tanzania hii. Kwa hiyo naamini shughuli nyingine pia kesho inahamia New Amaan Complex kabisa.
Sawa, Cheupe, mimi nikushukuru sana, majukumu mema.
Asante sana, lakini Zanzibar njema atakaye aje.
Atakaye na aje.
Mwambie mpiga picha wako asije akaondoka kabla hajakula japo urojo kidogo.
Yusuf William, usije ukaondoka kabla ujala japo urojo. Mambo yaende vizuri. Nimezungumza hapo na Ally Cheupe, huyu ni katibu kamati ya mashindano ZFF. Tumezungumza naye hapa ndani ya Amani Complex ambapo kesho ni fainali kombe la shirikisho la CRDB. Mpenja TV tuko hapa, Azam FC atakwenda kuchuana vikali kabisa na bingwa ligi kuu ya NBC 2023 2024 wananchi Yanga Sports Club. Hakikisha unatembelea Mpenja TV kila wakati kwamba tuna vitu vingi ambavyo ni vizuri kutoka katika marashi ya karafuu Zanzibar.